Wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu yenu na kuondoka nayo. Tunahitaji kubadili mfumo wa elimu. Tunahitaji dhahabu yetu itumike kwa ajili yetu. Tunahitaji maji yetu ya Ziwa Victoria yatumike kuleta utajiri kwa watu wetu. Haiwezekani bei ya soko la dunia ya kahawa, Waganda wanauza kwenye soko hilo hilo, wao kule kwao kahawa shilingi 13,000, hapa kwetu Karagwe shilingi 5,000, na mbunge wenu ni waziri, anawasaidia nini? Tulipokuwa bungeni, mnakumbuka tulipokuwa tunapiga kelele kuhusu nchi yetu. Leo hatuko bungeni, nchi yetu inauzwa, bandari inauzwa, dhahabu inauzwa, umaskini unabaki. Tuungeni mkono kwenye no reforms no election, tubadilishe nchi hii, tuwaletee maisha bora. Na tunapohitaji tume huru ya uchaguzi, sio kwa ajili ya Chadema tu, tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili uchaguzi uwe huru na haki. Chadema ikiingia madarakani ikiwaahidi uongo, wananchi muwe na uwezo wa kuipiga chini na kuweka mtu mwingine. Tuwe na heshima ya wananchi. Tunaelewana vizuri? Wazungu wanasema hivi, nyie wajukuu zangu wa haya, si mmesoma ndio mkoa wa kwanza Nshomile. Wazungu wanasema hivi, problems cannot be solved with the same level of thinking that created them. Matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. CCM ndio imesababisha ukosefu wa ajira, ndio imesababisha umaskini. Haina uwezo wa kutatua matatizo iliyosababisha yenyewe. Unahitaji akili ya juu. Sisi tunamwambia Samia, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Chadema isimame hapa Lissu, alafu Samia usimame hapa, ipigwe dakika 90. Ipigwe dakika 90. Hatuwezi kwenda kwenye mechi ambayo refari ni upande wa pili. Yaani hivi, Yanga anacheza na Simba, alafu refari Manara. Unategemea nini? Itawezekana hapo Umurishaka? Haiwezekani, si ndio? Hiyo sisi Chadema tumekataa, na ndio maana wamemkamata Lissu wamemweka ndani wakitegemea tutakaa ndani. Sasa Lissu yuko ndani, Heche niko barabarani, Mnyika yuko barabarani. Sasa kuna wenzetu jana mmewasikia wametoka.